Sisi pia tunapata changamoto wafanyabiashara, utakuta labda magari pia yanakuja wakati ambao sio. Utakuta labda mmeahidiana na gari lije lichukue takataka asubuhi na mapema kabla hujaanza kufanya biashara, lakini gari nalo linakuwa linachelewa kuja kuchukua taka, linakuja muda ambao wa saa 7 au saa 6. Sasa muda ule utakuta mimi nakuwa niko bize kutafuta wateja niweze kuhudumia, naye ananiambia nitoe taka. Hiyo kwa kweli ni changamoto sana tunakutana nayo. Tunawaomba wahusika wawe makini pale wanapokuja kuchukua takataka, waende na muda, wasipoteze muda kwa kweli. Hiyo ni changamoto kubwa tunakutana nao mama lishe. Tunawaomba wanaokuja kuchukua takataka waje kwa muda, wajipangie. Kama ni saa 12, saa 12. Kama basi ni usiku, ni usiku. Kama ni jioni sana, ni jioni sana. Tunashukuru sana. Tumepata mafunzo kutoka kwa LEAT, wametufundisha mafunzo ya kuhusu kutunza mazingira. Tumeshukuru sana, na sisi tutaenda kulifanyia kazi katika maeneo yetu tunaofanyia biashara ndogo ndogo. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata mafunzo haya. Wananchi wategemee tutabadilika sisi mama lishe, tutafanya kazi katika mazingira yetu yakiwa masafi. Na wawakilisha mama lishe wenzangu kwamba tujitahidi katika kutunza mazingira yetu, hususan maeneo yetu tunayofanyia biashara yanatakiwa yawe masafi, na sisi wenyewe pia tuwe wasafi. Kuna wengine hawana uwezo wa kutafuta zile dustbin za kuhifadhia uchafu, lakini kuna yale ma plastiki begi pia unaweza ukachukua ukahifadhi takataka. Yaani unaweka takataka kavu na unaweka takataka za mabaki pembeni. Hiyo ndo mikakati tuliojiwekea na misingi katika kudumisha usafi.
Changamoto ninazokutana nazo kwenye mtaa wangu ni za kawaida. Kwa hali ya kawaida kwenye mtaa wangu hauna matatizo sana katika swala la uzoaji taka. Watu wanajitahidi na tunazoa taka. Shida iko kwenye ugharamiaji wa zile takataka. Kuna wakati wengine watu wanachelewa, kwa hiyo tunapata tabu ya kumlipa mkandarasi. Lakini jengine sasa hivi naona kama limetatuliwa. Ilikuwa manake mtaa wangu uko kwenye hii flyover hapa ya Ubungo. Kuna wakati kulikuwa na hawa wafanya biashara wadogo wadogo wako wengi sana barabarani, na kwa namna fulani walikuwa hawalipi ushuru wa takataka, lakini tunalazimika kuhakikisha tunazoa takataka kwenye yale maeneo yao. Kwa hiyo nayo ilikuwa ni changamoto kwenye mtaa wangu. Jengine ni nyumba kuwa katika msongamano. Nyumba zimebanana sana kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo wakati fulani unaweza kufika kwenye maeneo ya mbali, ile tabu ya kuzitoa takataka kule. Lakini nashukuru wananchi kwa sababu magari yanaweza kukaribia eneo la kama mita 50 hivi mpaka 100, wananchi wanasogeza takataka zao pale. Hizo ndio changamoto hasa nazokutana nazo kwenye mtaa wangu. Niwashukuru kwanza hii taasisi ya LEAT ambayo imetuita hapa kubadilishana mawazo. Kwa hiyo nimepata mawazo kutoka sehemu mbalimbali ya nini kifanyike. Mojawapo ni kuwafanya wananchi kuwa nao karibu, wapa elimu zinazostahili, watambue usafi wa mazingira yao na wayaweke safi, lakini pia namna ya kuzitunza hizo takataka zenyewe kwa kutumia vyombo mbalimbali, yani kuzipanga takataka kwa kadiri na asili yake za majimaji, taka ngumu na nini. Hilo nalo pia ni mkakati mzuri ambao tutakwenda kuwafahamisha, hata kama wananchi wale katika uwezo wao haitakuwa moja kwa moja, basi angalau washirikiane nyumba 3 4, watengeneze mahali ambapo pa kuhifadhi takataka za majimaji, takataka ngumu na takataka za hatarishi.
Leo tumekutana wilaya ya Ubungo na wakazi wa maeneo haya tukiwa na maafisa mazingira, lakini tupo na watendaji wa mitaa, maafisa afya wa mitaa, maafisa afya wa kata na wenyeviti wa mitaa, lakini pia tumewashirikisha mama lishe nao wamefika na wamachinga. Tumetoa mafunzo yanayohusiana na namna ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira, hasa taka ngumu, lakini pia na taka za vimiminika. Tumeona mwitikio ni mkubwa, watu wameelewa haya mafunzo Na wameahidi kwenda kuyatendea kazi, lakini pia wameonyesha changamoto ambazo wanazipitia. Pamoja na changamoto walizozionyesha, wametoa mikakati yao ya namna ambavyo wanafanya toka awali, lakini pia zile ambazo walikuwa hawafanyi kupitia mafunzo haya wameweza kuyachukua na kwenda kuyatendea kazi. Kwa hiyo tunaamini muda mwingine tutakaporudi tutaona kutakuwa na mabadiliko kama watakuwa wameyachukua yale mapendekezo ambayo wote katika mkutano huu tumeazimia.